Tulipokuwa tunaanza, tulianza tukiwa watu wachache sana, hatuzidi watano, tano au sita pale. Nakumbuka tulianza mwalimu, alikuwepo na mzee mwingine alikuwa anaitwa Chibuguru, alikuwepo mwingine alikuwa anaitwa Kaji, mwingine Agnes, alikuwepo na Linda, mimi na wengine walikuwa wameanza, lakini walikuwa kama wanakuja, lakini mara wakatokomea mbali.
Uimbaji wangu katika familia yetu, kwanza kuna waimbaji. Babangu ananiambia alipokuwa shule alikuwa mwalimu wa kwaya. Ingawa tangu nikue sijakuona amefundisha kwaya. Lakini mamangu ni mwanakwaya wa kwaya ya Mwenge, na wadogo zangu ni wanakwaya wa kwaya za watoto za kanisani. Na sisi wenyewe kama familia ni tuna kikwaya chetu ambacho huwa mara moja moja huwa tunaimba kanisani.
Wapo ambao najua na wafahamu ambao wamejaribu labda waje kumchukua mwalimu au kuchukua waimbaji wangu, lakini naweza kusema kwamba hakuna mwimbaji ambaye amehama group akajoin group lingine. Umeona? Kwa hiyo watu wametamani labda structure tulionayo na kutaka kuwarubuni kuwalipa wanani waimbaji wangu. Hawa waimbaji hawalipwi, labda niambie public hivyo. Unajua watu wanaelewa kwamba kuimba Light Bearers kuna mshahara. Hakuna mshahara. Waulize hawa watu wako hapo. Wanachopata tu ni kwamba kile ambacho tunachangiwa na watu tunagawana, kunakuwa na allowance. Of course kama umewachukua watoto wa watu labda wiki tatu, uwapa hata 10,000 10,000 au 20 waweze kuweka vocha wawapigie wazazi wao, lakini hakuna nani, hakuna formal payment. Kwa hiyo nadhani kama nilivyosema mwanzo, ukitaka kufanya hii kazi iweze kufanikiwa, uwe na passion, lakini ujue lengo pia. Wengine wanataka structure hii iweze kuwapatia pesa. Pesa zitakuja, lakini ukitaka kwenda kwa nani kwa haraka namna hiyo inaweza isije. Hawa nadhani wapo kwa sababu tunapendana sana, na mimi kama kiongozi wao, yani nawapenda kwa sababu nimewapoint, nimewachagua mmoja mmoja, nikamwambia karibu ujoin na mimi katika njozi yangu. Kwa hiyo wamekuja kwa utashi wao wenyewe, hawako kibiashara, labda baadaye ndo tutakuwa na miradi, lakini kwa sasa hivi ni studio tu, lakini studio yenyewe ni kwa ajili ya familia. Umeona? Kwa hiyo passion na kujua unachotaka kukifanya na kumfanyia Mungu wako. Biashara ni kitu kingine tofauti kabisa.
This world today is no longer safe at all. Many are discouraged, bound to earthly needs, crimes, tribulations. There's no hope within. There's no peace at all, but troubles over the earth. This world today is no longer safe at all. Many are discouraged, bound to earthly needs, crimes, tribulations. There's no hope within. There's no peace at all, but troubles over the earth. Come to me, says the Lord our God. Take your burdens to the cross. Let him be the master. He died for you. Jesus is the Lord. He will take all your sins away. Come to me, says the Lord our God. Take your burdens to the cross. Let him be the master. He died for you. Jesus is the Lord. He will take all your sins away. Look at the Savior, tell him what you need. He's a gentle shepherd, he will surely answer. Bring him your burdens, give yourself to him. He will always be there for you, pray in his name. Look at the Savior, tell him what you need. He's a gentle shepherd, he will surely answer. Bring him your burdens, give yourself to him. He will always be there for you, pray in his name. Come to me, To the cross, let him be the master. He died for you. Jesus is the Lord. He will take all your sins away. Come to me, says the Lord our God. Take your burdens to the cross. Let him be the master. He died for you. Jesus is the Lord. He will take all your sins away. Come to me, says the Lord our God. Take your burdens to the cross. Let him be the master. He died for you. Jesus is the Lord. He will take all your sins away.
Yes, can we pray? Yes, can we pray for you?
They are the light bearers.
Your name?
Baraka.
Baraka.
Yep.
Good name.
Thank you.
And the light bearers.
Yes.
Gracious, loving Heavenly Father, we thank you for blessing our day through the light bearers. We thank you that they have given their talents and their time to serve you. And we would pray abundant blessings on them as they continue to minister in song in the campaign. We would also lift up Baraka and pray that you will speak through him and that through his ministry and through his willingness to serve you, others may come to know you. Surround our brothers and sisters with your love, give them traveling mercies, we pray in Jesus' name. Amen.
Amen.
Thank you for coming and blessing us. Thank you. It was such a blessing. Thank you so much.